Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, MC Mwakioma. Moja ya taarifa ambayo imeweza kuchukua headline kwenye vyombo vya habari mbalimbali nchini leo inatokea sports. Namaanisha ni kuhusiana na taarifa ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo imetangaza kumfuta kazi kocha wake mkuu Muhispania Pablo Franco Martinez mwenye umri wa miaka 41, ikiwa ni siku 207 toka ajiriwe na Simba Novemba 6 mwaka 2021. Pablo amefutwa kazi pamoja na kocha wa viungo Daniel Do Castro Reis, ikiwa ni siku mbili zimepita toka Simba ivuliwe ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa kufungwa goli 1 na Yanga katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, huku kombe pekee alilotoa ni Mapinduzi Cup 2022 pamoja na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho. Baada ya waraka huo kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, basi Haji Sunday Manara ambaye alikuwaga msemaji wa klabu ya Simba ambaye sasa yuko Wananchi, na maanisha yuko Dar es Salaam Young African, akiwa ndiye msemaji wa klabu hiyo, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nukuu aliyoandika Haji Sunday Manara: kocha bora mwenye nidhamu kubwa na mapenzi mazito na football pamoja na wachezaji wake anaondoka nchini. Pamoja na kufanya kazi katika mazingira magumu ya kukosa proper management iliyogubikwa na migogoro isiyoisha, jamaa aliiwezesha klabu yake kufika robo fainali ya shirikisho. Binafsi nitamisi kwa uungwana wake na ucheshi wake. Kila la heri rafiki yangu Pablo, kwa msimu huu tu wewe ni kocha wa pili kufukuzwa, naamini hadi msimu uishe tutasikia mengi. Hicho ndicho ambacho alikuwa ameandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Taarifa za ndani zinadai hajafutwa kazi tu kwa sababu ya kufungwa na Yanga, ila viongozi hawajavutiwa na mwenendo mzima wa timu yao ambao chini ya Pablo umepoteza matumaini ya kutetea taji lao la ubingwa la ligi kuu walilotwaa miaka 4 mfululizo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, Instagram MC Mwakioma.